Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Habari ya asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbe mpo. Asante sana. Ndugu mwakilishi wa UNESCO, ndugu washiriki wenzangu kwenye semina hii muhimu sana. My speech is in Swahili. Asante. Si ndio? Tuko pamoja? But I'll try to do some simultaneous English interpretation where possible. Nishukuru sana kujumuika nanyi, lakini niseme niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye angependa sana kujumuika nasi kwenye mikutano na vikao hivi vya utangulizi kuelekea siku yetu muhimu sana duniani na Tanzania ya uhuru wa habari duniani. Angependa sana kuwa nasi leo, lakini niwape ahadi yake kubwa. The minister will be with us kwenye sessions za Arusha. Tumeambiwa leo kuna marathon, sijui kuna kukimbia, jogging na vitu kama hivyo. Sisi ndio Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo bila shaka tutashiriki kuanzia kwenye preliminary sessions in Arusha leading to the main event on 3rd May. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri atakuwa nasi Arusha. Kwa hiyo mpokee tu salamu zake kwamba leo yuko pamoja nasi, na nitakayoyasema baadhi angetamani kuyasema, lakini mengine kwa sababu na mimi natoka huku huku kwenye sekta ya habari, taniruhusu na mimi nichomekee mawili matatu, si ndio jamani? Twende vizuri. So nimeandalia hotuba, mimi sio mzuri kusoma hotuba, kwa hiyo I'll be talking badala ya kusoma. Kama nilivyosema, cha kwanza serikali inaahidi tuko pamoja nanyi wadau wetu. Na kila mwaka I'm here to make a promise. Kila mwaka tutakuwa nanyi kwenye matukio muhimu kama haya yanayotusaidia kutafakari, au kwa Kiswahili sanifu wanasema kufanya dhukuru ya namna sekta yetu ya habari ilipo, ilipotoka na inakokwenda. Kwa hiyo mimi naomba muendelee kutualika, tutaendelea sisi kushiriki kwa namna zote na katika kila hatua kuhakikisha sekta yetu inakwenda vizuri. Lakini la pili ni washukuru wadau mbalimbali ambao kwa kweli wamekuwa wakishirikiana nasi kwenye matukio na shughuli mbalimbali za kuboresha sekta ya habari. Tunawashukuru sana UNESCO, pioneers wa media development. You have always been with us at the local, national and international level. We thank you very much for that. Please continue to work with us, and we are ready to work with you anytime, anywhere. La muhimu ambalo sisi kama serikali tunashukuru sana kwa partners wengine wote. Sasa hapa naona kuna partners wengi. Kuna Nukta Africa, kuna LSF, wengine siwezi kuona mabango yao, lakini kuna Editors Forum, Jamii Forums nimewaona wanashiriki kwenye hili tukio. Twaweza, Anastasia, siwezi kusahau kaka. Naona uko mbele kabisa. Na wadau wengine wengi ambao mimi naomba kwa ujumla sisi tuseme serikali tunatambua mchango wa kila mdau kwenye kila kidogo au kikubwa anachokifanya kusaidia kupush na kuendeleza sekta yetu muhimu sana ya habari. Kwa hiyo pamoja na UNESCO, naomba pia pongezi na shukrani za serikali ziende kwa wadau wetu wote hata ambao sikuwataja. Na niombe tuendelee kushirikiana kwa sababu sekta hii ya habari inahitaji sana support ya watu wengi. Mimi nikiwa mwanahabari mdogo miaka 20 iliyopita, huenda leo nisingekuwa hapa kama nisingepata support ya wadau mbalimbali. Nakumbuka wakati ule tulikuwa tunapata support ya mafunzo, tunapata support ya kwenda kuosha macho kidogo nje ya nchi. Unatengenezwa kumbe, si ndio? Mpaka unafika pale ulipofika. Kwa hiyo I remind our partners, whatever you are doing today is very important for the future development of the media. Kwa hiyo weka unachokiweka, hata kama ni kidogo, inakuwa na impact kubwa kwenye media sector. Lakini humu kuna viongozi wengi sana wajao wa serikali, taifa letu na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo naomba tuendelee, lakini kubwa napenda kuchukua fursa hii pia kuwapongeza idara yangu ya habari ambayo najua imeshirikiana sana UNESCO.
Na inaendelea kushirikiana na UNESCO kwa niaba ya wizara kwenye programs nyingi na kutengeneza strategies nyingi ikiwemo kuratibu mikutano kama hii. Niwaombe hiyo ndoa ubia uendelee, usikome. Hakuna sekta ya media bila serikali na hakuna serikali bila media. There is no media without the government and there will be no government without the media. So it's a very important partnership that has to go on always and forever. Niwashukuru pia washiriki wote. Najua leo mnakutana hapa kufanya kazi muhimu sana kwenye sekta ya habari. Sekta yetu ya habari kwa namna moja au nyingine, mara nyingi sana sisi tunaelezwa kwamba ni watu tunaoripoti matukio ya watu wengine, kutetea maslahi ya watu wengine, kujenga hoja za watu wengine, na kupigania mabadiliko na maboresho kwenye maisha na kazi za watu wengine. Sisi siku zote huwa hatujitafakari tuko wapi. Sasa nimeelezwa semina hii inakwenda pamoja na jana mlijadili mambo mengi ya namna ya kuingiza hoja, namna ya yani haja na hoja ya kuingiza masuala mbalimbali ya waandishi wa habari wanawake kwenye sera, sheria na mambo mengineyo. Leo nafahamu mnakutana hapa kujadiliana hoja muhimu zinazoweza kuingia kwenye mipango mbalimbali au mikakati mbalimbali ya serikali, ya jumuiya za kimataifa, na mnakutana leo hapa kuiangalia tasnia yenu kesho na kesho kutwa iweje. Kwa mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuona tunapata fursa ya kujenga hoja yetu, sio kujenga hoja za watu wengine kila siku na nini, tunapigania maji. Very good. We are fighting for education reforms. Very good. We fight for legal, any social, economic reforms. Very good. But we have to, at some point, this is my argument, at some point the media has to sit down and reflect upon issues pertaining to its own industry. So siku zote tunapambania maji na nini. Maji ni muhimu kwa sababu tunayakuta huko mitaani, tukiyakosa tunaathirika. Semina hii, msisitizo wangu, ningeomba UNESCO na wadau wengine, semina kama hizi tuwe nazo hata mara mbili kwa mwaka. Tusisubiri World Press Freedom Day. It can be a biannual event where we reflect upon the sector, we reflect upon the progress ambazo tumeattain or we have not attained. Tuweze kuwa na programs endelevu. Mara moja kwa mwaka is not enough. So I think this is my plea to UNESCO and other stakeholders. Such seminars like this, where the media gets an opportunity to sit down and reflect upon issues of its own, should be at least biannual. If 4 times a year will be good, quarterly, but at least biannual, we can do it. Very important. And the government will be there to work with you. Sisi tutashirikiana nanyi. Tutafakari, tuwaze na kuwazua mambo yanayotugusa na kutuhusu. Kwa hiyo hilo ni ombi, lakini nilikuwa nimelitoa kwenye upande wa pongezi. Waheshimiwa washiriki wa semina hii nitakayoifungua punde, najua mna mada nyingi. Nitumie fursa hii kueleza kwamba serikali inatambua tupo kwenye maandalizi ya siku yetu muhimu kama nilivyosema, wiki ijayo ya kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari duniani na Tanzania. Sisi kama serikali tutakuwepo na tutashiriki na tumeanza kushiriki, lakini kubwa nisisitize, ni kipindi muhimu cha media kutafakari masuala mbalimbali yanayohusu sekta yenyewe, na pale ambapo kuna maoni na mawazo, sisi tuko tayari siku zote kuyapokea. Lakini kama nilivyosema, nafahamu leo na kuendelea mtajadili mambo mengi ya sekta yetu. Eneo moja ambalo sisi tungependa kushare nanyi na linaweza likawa mjadala leo na siku zijazo, eneo kubwa sana sisi kama serikali tunaona pia kuna changamoto, na ninyi wenyewe wadau mje na mawazo na sisi tunaweza tukayapokea pia, ni eneo la uchumi kwa wanahabari. Hatuwezi kujadili uhuru wa habari, hatuwezi kujadili maendeleo ya tasnia ya habari kama wanahabari mshahara unapata mdogo, moja.
Lakini huo mshahara mdogo unaupata baada ya miezi 6. Lakini hata baada ya hiyo miezi 6 yenyewe uwekewi bima, hauna pension, hauna nini. Hatuwezi. Yani mimi, this is my own plea. Kama kuna kitu tukijadili na kuweka mikakati ya namna gani tutavisaidia vyombo vya habari kuelekea a meaningful press freedom. Maana press freedom can be a freedom away from political interference, away from many other interference. Lakini mara chache sana tunajadili uhuru wa vyombo vya habari away from economic pressures na interference, sio? Kama una nauli ya kwenda kutafuta story, utabagaza tu hiyo story, utaungaunga, utaungaunga. Sasa mimi kwa sababu nimepita huko nikitraverse history ya miaka 20 iliyopita, tangu nikiwa mwanahabari mdogo kabisa, kijana na mawazo mengi, nawaza kuwa huyu, nawaza kuwa vile. Wakati huo nakumbuka niko mwandishi mdogo tu, nilikuwa nawaza kuwa mhariri, nikawa mhariri. Baada ya kuwa mhariri nikaona kumbe haitoshi, nikaanza kuwaza kuwa mtu mkubwa zaidi. Kwa hiyo labda leo nasimama, sijui niko mkubwa au mdogo, lakini kipindi kile mimi bado naona sote, serikali na wadau, hatujafanya kitu kikubwa sana kwenye economic empowerment ya media sector. Ni bahati mbaya vyombo vingi vya habari vinaanzishwa for a number of reasons. Viko vinavyoanzishwa, kuna business model ya kuviendesha. Lakini tukubaliane hapa, wako watu wanaanzisha vyombo vya habari, mwingine labda ana shughuli fulani mwakani, ikiisha tu chombo cha habari kinasafa. Wako watu wanaanzisha chombo cha habari, kuna mtu tu kamnunia, sasa anasema huyu atanikoma, ngoja nianzishe redio au gazeti. Kiukweli sisi wanahabari tuna fall prey hapo, kwa sababu wewe hujui, unajua tu chombo kipya kimeanzishwa, inatangazwa ajira, unakwenda unaomba, unakuwa poached, unakwenda unajiunga na media, mbwembwe nyingi, launch na nini. After 2-3 years waandishi wanaanza kusafa. Ningetamani sana mje na mawazo ya namna gani vyombo vingi vya habari sasa hivi vinasuffer. Kuna sababu nyingi, digital, sijui watu wanazungumza, magazeti mauzo yameshuka. Yako magazeti hata duniani yalifungwa kwa sababu ya digital, lakini yako ambayo yapo. Kwa hiyo siku zote ni maoni yetu kwamba tukiwa na model nzuri ya uendeshaji wa vyombo vya habari kiuchumi, kuanzia ndani ya vyombo vyenyewe, lakini na mchango wa serikali nao ukawepo, media haitafika kwenye hatua hizo za kufungwa kwa sababu ya digital, sio kwa sababu gani. Kwa hiyo leo pia muwaze na kuwazua. Najua kwenye program hizi top level recommendations mnaweza mkatoa tu highlight ile top level, lakini mimi natoa hoja kwamba mjadala huu uendelee ili tuje kuwa na namna gani sekta mbalimbali zitasaidia vyombo vya habari. Kuna wakati tulikuwa na program moja ya kuwasaidia media nyingi kuwafundisha economics na financial models. Unakwenda kwenye chombo cha habari, mhariri ndo mhasibu. Huyo huyo jamaa mhariri ndo mhasibu, huyo huyo ndo keshia anagawa hela. Baada ya miaka miwili tutalaumiana kwamba mazingira sio mazuri ya kufanya kazi. Accountabilities within ni very important kwenye survival ya media. Kwa hiyo these are some of the issues mnaweza mkazidiscuss. Nawaomba washiriki ambao ndio ninyi sasa professionals mshiriki kikamilifu katika semina hii na majadiliano haya ambayo yatasaidia kutupa input sisi serikali na UNESCO na wadau wengine tukazifanyie kazi. Na tangu jana nimeelezwa kuna hoja mbalimbali zimejitokeza. Sisi serikali tutazisubiri za leo na za jana kwa ujumla wake tuweze kuzifanyia kazi. Pale ambapo patahusisha kubadilisha sera, sisi tuko tayari kwa majadiliano na kupitia na kuzipokea hoja husika ili ziweze kufanyiwa kazi kwa mustakabali wa kiuchumi na dhana nzima ya uhuru wa vyombo vya habari. Pale ambapo kuna maoni yanahitaji sheria ibadilishwe ya nchi yetu au sheria yoyote ya vyombo vya habari, sisi wizara tuko tayari kufanya kazi na ninyi kufanya mabadiliko hayo, inayaletwe yakiwa na hoja inayoweza kusaidia vyombo vya habari, tutaipokea na tutaifanyia kazi.
Nimeelezwa kwamba jana mlijadiliana pia masuala ya mafunzo kwenye vyombo vya habari, masuala ya mentorship kwa mfano, hususan kwa wanahabari wanawake na vitu kama hivyo. Mimi nafikiri UNESCO bado mna kazi. UNESCO na wadau wangu wengine wote bado tuna kazi. Wahariri wachache sana tunao akina mama. It's historical, lakini sasa history si huwa inapita tu. Maana tumeambiwa history is the study of the past, present and future. Sasa kwa nini kwa wanawake huwa ni past, present hampo? Mimi nafikiri it's high time tuwaamini. Kwanza mimi nianze na wamiliki wenzangu wa vyombo vya habari. Sasa mimi mwenyewe ni mmiliki wa chombo cha habari. Sio nikasema na gazeti, yani kwa maana ya TBC na TCN. Sisi tumejitahidi sana na tutaendelea kujitahidi kuwapa nafasi akina mama waweze kuongoza na on merit, sio kwamba tu kwa sababu mwanamke, ila usionewe kwa sababu ni mwanamke. Kwa hiyo utaona hata mfano pale TSN mpaka sasa ambaye at least bado anakaimu, lakini tutakamilisha taratibu, ni mwanamke ndio managing editor. TBC najua kuna mwanaume lakini chini yake kuna mwanamke, umeelewa eh? Tunaenda vizuri. Sasa media nyingine zao ziige mfano basi. Sijui ndugu yangu Balile hapa nikiuliza Jamhuri kule ikoje, sijui TEF pakoje na kwingineko. Lakini on merit, lakini wapo, hatuwezi kusema katika ulimwengu huu wa science na technology hatuna wanawake ambao wako hapa kwa kuchukua nafasi mbalimbali. Mimi nafikiri ni swala la jamii kuwaamini, na siku zote wanawake hawatuangushi kabisa. Mimi kwenye maisha yangu wanawake wote waliokutana nao kwenye maisha yangu hawajawahi kuniangusha, iwe kazini, iwe shamba, iwe kiwandani, na hata mke wangu hajawahi kuniangusha. Kwa hiyo nyinyi ni watu muhimu sana. Lakini niliambiwa pia mmejadiliana kuhusu masuala ya ku review policies au sheria ambazo kama nilivyosema hizi nafikiri leteni. Sisi tunataka hoja. Leteni hoja. Media policy yetu ni 2003. Kwenye standards za kureview sera ni miaka 6 hadi 10. It's long overdue. Kwa hiyo iwe ni issues za gender, iwe ni issues za kama nilivyosema economic empowerment ya sekta zetu, iwe ni issues zozote zinazokwenda kuboresha sekta ya habari, sisi tuleteeni. Kwa hiyo ningependa maoni, recommendations za jana na za leo, ikiwapendeza waratibu wa semina hii, ni muhimu tuletee kwenye serikali, tutazifanyia kazi. Nimeelezwa kwamba input zenu pia zitakwenda kuinform vipaumbele kwenye sera za maendeleo au vipaumbele vya miradi, hata kwenye namna ya utekelezaji wa SDG, hususan lengo la 16 linalohusu utawala bora na masuala ya ujumuishaji wa taasisi. Sisi tunasema hata kabla ya kwenda huko, kama nilivyosema, tuleteeni, tutayafanyia kazi hata kabla hayajasubiri reforms kwenye ngazi ya kimataifa. Sasa kwa sababu leo ni siku ya tafakuri, ni siku muhimu kwenu, na najua kuna presentations nyingi mnasubiria kuzipata. Mimi naomba tutaongea mengi zaidi Arusha kwenye siku yetu yenyewe ile, lakini kama kuna swali, mimi huwa sitoagi hotuba. Kama kuna swali, kuna hoja yoyote, nitashukuru sana kuipokea ninapokuwa nahitimisha hotuba yangu. Niwashukuru sana UNESCO, please continue to bear and be with us. Other partners also, please continue to be with us as we work together towards improving the working environment, working culture, and all other reforms kwenye media sector. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, nawapenda sana na niliwamisi sana wengine. Nashukuru kuwaona. Asanteni sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.